Mnavyopambana kutatua changamoto zilizotajwa kwenye risala zote mbili. Waswahili husema nahodha mzuri utamuona au utamshuhudia wakati chombo kinaenda mrama. Na tumeshuhudia kweli Baba Askofu ukiwa nahodha katika kuhakikisha kwamba chuo hiki hakiendi mrama. Jitihada zilizofanywa na kanisa kuandaa harambee ya mwezi wa 9 mwaka huu ni hatua sahihi ya kuwashirikisha Wananjombe na Watanzania kwa ujumla katika ujenzi wa chuo kwa faida ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Sina shaka kazi nzuri inayofanywa na wahadhiri na wafanyakazi inatokana na mshikamano na uongozi bora wa mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, management na wafanyakazi kwa ujumla. Baba Askofu, ili chuo kiweze kuendelea, kivutie na kudahili wanafunzi wengi zaidi, ni lazima kuwe na mpango wa kusomesha wahadhiri kwa lengo la kuwa na nguvu kazi yenye uwezo mkubwa wa kitaaluma na mbinu mpya za kufundisha zinazoendana na mahitaji ya soko la ajira au kujiajiri. Kama tutatoa wanafunzi ambao ni vigumu kuweza kuajiriwa au kujiajiri, tujue kwamba hatutakuwa na muda mrefu, tutakufa kama chuo. Lakini kwa juhudi ambazo umekuwa ukizionyesha Baba Askofu na uongozi mzima wa kanisa, sidhani kama tutafika huko. Aidha, lazima mpango uelekeze kujenga miundombinu ya kisasa ya kufundishia na makazi ya watumishi, bila kusahau mabweni ya wanafunzi. Nimefurahi kuona changamoto hizi zinafanyiwa kazi na uongozi wa kanisa kwa kushirikiana na uongozi wa chuo kupitia utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka mitano, yaani 2022 mpaka 26 kama sikosei. Na nitoe pongezi na hongera kwa jinsi ambavyo mpango mkakati mmekuwa mkiutekeleza. Ninapenda kutoa wito kwa wadau wa elimu wa ndani na nje kusaidia ufadhili wa mafunzo ya nguvu kazi ya chuo ili kupata wahadhiri na wafanyakazi wenye elimu na ujuzi wa kufundisha kuendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya soko la ajira na kujiajiri. Uongozi wa chuo kupitia wataalamu wake ufanye utafiti kutambua ni taasisi gani zinazoweza kutoa fedha, msaada wa kugharamia mafunzo ya kutatua changamoto, kugharamia mafunzo na kutatua changamoto mbalimbali zinazokikabili chuo. Wataalamu mtajua kwamba zipo taasisi ambazo zina resources. Unachotakiwa kufanya kwanza ni kuzitambua. Zipo, najua zipo. Lakini baada ya hapo haiishii kutambua tu. Lazima ufanye homework yako. Ukae, utumie akili, uandae proposal inayobainisha changamoto ambazo unazipitia ili hao wanaoweza kusaidia waone uhalali wa kukusaidia. Kwa hiyo mna kazi ya kubaini kwanza wapi fedha hizo zinaweza kupatikana au rasilimali hizo zinaweza kupatikana, lakini kukaa chini na kuandaa proposal. Kwa hiyo walimu, mna kazi hiyo ya kuandaa proposal. Aidha, nitoe changamoto kwa uongozi wa chuo na bodi kufanya utafiti katika kama ujuzi wa masomo yanayofundishwa yanakidhi mahitaji ya soko la sasa. Tusifundishe tu na kufundisha tu bila kufanya tathmini ya nini ambacho kinafanywa na wahitimu wetu huko waliko. Je, wanatakiwa au hawatakiwi? Wapi tunapokosea? Ni vizuri kujifanyia tathmini wenyewe kabla ya mtu mwingine kutufanyia tathmini. Utafiti huu utatoa majibu Ya nini kifanyike. Haya ni mahafali ya 13. Kuna mahafali mengine 12 yamekwisha fanyika. Kwa hiyo mna wahitimu wengi ambao tayari wako sokoni. Ni vizuri mkafanya tathmini ya ufanisi wa hawa walioko sokoni. Aidha, muongeze juhudi ya kujitangaza hasa kwenye redio, television na social media kama mkakati wa kuongeza visibility ya chuo. Watumieni wasanii walioko Njombe kutangaza chuo chenu. Lakini nimemwona kijana mmoja, yule kijana wa ICT, nadhani tumeshuhudia jinsi anavyokata mistari. Huyu ni kijana mmojawapo ambaye mnaweza mkamtumia mkarekodi video yake ambayo inakitangaza chuo na kuiposti kwenye social media. Ni lazima ujitangaze ili watu wakujue. Changamoto za miundombinu ya barabara, msisite kumshirikisha diwani wa eneo hili ili afikishe kilio chenu kwenye mamlaka husika. Aidha, Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, ahusishwe kikamilifu. Deo Mwanyika namfahamu, ni msikivu, ni mtu ambaye anaweza akapambana barabara hii ikajengwa na kurahisisha usafiri kati ya mjini na hapa chuoni. Baba Askofu, ningependa kuwashukuru wazazi kwa kuchagua chuo cha Amani kama chaguo lao la kwanza la kuwaleta watoto wao kupata elimu hapa chuoni. Tuwapongeze wazazi ambao wameamua kuwaleta watoto wao hapa chuoni. Na nawashukuru wazazi kwa kugharamia ada za mafunzo ya watoto wenu hadi leo wameiva, sasa wako tayari kuingia kwenye soko la ajira, kujiajiri na kulitumikia taifa lao kupitia elimu na ujuzi waliopata hapa. Hongereni sana wazazi. Baba Askofu, sasa naomba nizungumze na wahitimu na wanafunzi ambao bado wanaendelea na masomo. Wahitimu, leo mnahitimisha rasmi masomo yenu ya astashahada na stashahada. Ninaamini mmepata elimu na mmeelimika. Baba Askofu asubuhi wakati wa sala alisema mambo mengi sana, na mimi niamini kwamba vijana hawa waliopo mbele yetu wameelimika. Hawajapata tu vyeti, isipokuwa wamepata elimu ambayo itawasaidia katika maisha. Elimu mlioipata itakuwa na maana kama itawasaidia kutawala mazingira na kupambana na maadui watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Kama elimu ambayo mmeipata hapa kwenye chuo itawasaidia kupambana na maadui hawa watatu, itakuwa heri kwa taifa na heri kwenu ninyi na ni heri kwa wazazi wenu. Katika kipindi hiki ambacho kuna nafasi chache za ajira kwenye sekta ya umma na sekta binafsi, elimu mlioipata itakuwa na maana zaidi kama itawasaidia kuwa na jicho la tatu la kubaini fursa za kiuchumi na kuwapa ujasiri wa kujiajiri. Hapo elimu hii itakuwa imewasaidia. Kumbuka, kila changamoto unayoiona mahali popote kwako wewe ni fursa. Kila changamoto unayoiona, ukipita mahali kwenye mtaa ukaona watu wanakwenda kufuata maji mbali, hiyo changamoto ya maji Kupatikana mbali, kwako wewe unaweza ukaigeuza ikawa fursa. Tengeneza mkokoteni, nunua madumu 10, kachote maji, kayasogezee watu pale. Hiyo ni fursa tayari. Aliyenunua haya matenti alijua kuna changamoto. Tunapotaka kufanya mikutano tunahitaji kivuli na viti. Kaitumia hiyo changamoto, amebadilisha kuwa fursa. Kwa hiyo mahali popote ukiona kuna changamoto, uko kwenye mtaa unaona watu wanakwenda kutafuta mahitaji ya sokoni mbali, kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, anzisha genge. Ile ni fursa kwako. Akili uliyoipata au elimu uliyoipata hapa leo ikusaidie kubaini hizo fursa. Kazi za kuajiriwa ni chache, lakini za kujiajiri ni nyingi mno. Na kuna msemo wanasema, kama nataka kuwatumikia wananchi nenda ukaajiriwe, lakini kama nataka kuwa bilionea jiajiri. Miaka 2, 3, 4, 5 ya kwanza itakuwa vigumu kwako,